Hello guys, tuko maeneo ya Pembe za Ndovu hapa, hii inaitwa Uhuru Gardens, na tumpatana hapa na the only presenter, the best presenter hapa mjini Mombasa. Nataka tupige naye story kiasi manze, atuelezee how is the industry going on. Ah, vipi bro?
Niko fresh kabisa bro.
Yes. Aelezee kwa wenye wakujui labda majina.
Uko poa? Kwa majina mimi naitwa Captain Nyota na mimi ni mkazi wa Mombasa, mzaliwa wa Pwani.
Kabisa.
Na kazi yangu ambayo mnaifanya nadhani pia ndo kazi yangu moja ya kazi zangu ambazo mimi nazifanyaga na naishi kwa sababu ya kazi kama hii, na ndiposa mpaka sasa hivi niko hapa. Eh bwana.
Labda kuna mtu anaulizana sana na hii imekuwa labda na opportunity nzuri sana ndo aweze kujua vizuri majina kamili before Captain Nyota ije.
Mwanangu hizo za ndani shehe, hizo sasa majina kamili mwanangu, hapo mtu inabidi kwamba aende pale Instagram, kuna namba yangu pale hivyo ya mawasiliano. Nadhani pia ile iko na majina yangu upande wa M-Pesa pale. Ukijaribu kutuma hata kama shilingi moja pale, unakuta jina langu liko pale yani. Lakini linaanza na N kama vile Nyota. Lakini Nyota pia ni real name ya kwangu. So hiyo moja nadhani itawatoshea kwa leo.
Wow, Captain Nyota.
Eh bwana.
Nyota yenyewe ilikuja vipi leo?
Nyota. Nyota unajua ni kijana ambaye ana nyota. Nimekwambia ni jina langu la real, lakini pia nimelitumia likileta maana ya kwamba pia na nyota katika hii kazi ambayo tunaifanya. So ndo hicho ambacho kilinipelekea mpaka mimi nikasema acha nitumie tu jina Nyota, lakini niongeze na Captain kwa sababu kipindi naanza niliona washikaji kama wanayumba nini like hapo serious vile, nikasema mimi acha nitakuwa captain wao, vitu kama hivyo. Ndo maana nikaingia. Kulikuwa na makapteni wengine, lakini nikawachukulia kama makapteni fake, lakini fresh ni wana tu ni wana.
Captain ni fake. Kuna hii industry ya online media ama content creation labda hapa Mombasa. Je, unaichukulia vipi kwa sababu wewe ndo somehow gogo hapa Mombasa?
Kuchukulia vipi in terms of what? Kwa sababu ina ngoli nyingi ukisema hilo swali lako, kama sijakuelewa hivi.
Yani
Kuichukuliaje yani? Mwelekeo wake inaendeleaje?
ya mwelekeo yake.
Mi naona kwamba sasa hivi inaenda kuzuri, sema tu kuna baadhi ya watu ambao kidogo like wana give up on the way kutokana na kwamba content ya Mombasa ni content ya kuchimba sana, lazima uingie ndani sana ili upate content, ujitume sana. Sio kila siku kwamba wewe unatoka nje unakuta unapata content nini, inabidi ujitume, utumie angle tofauti. Ukitegemea sana entertainment stories vitu kama hivyo, unakuta kwamba unangoja mpaka msimu wa festivals nini ndo unapata kwamba kuna content nyingi, hususan kwa sasa hivi December zitakuja nyingi. So watu wana give up on the way kwa sababu content ikiwa kidogo, maokoto yanakuwa ni kidogo. Kwa hivyo wanasema inabidi tu kwamba watafute vitu vingine vya kufanya ili kwamba pia nao waweze kupata hela nini, mambo yao yasonge, vitu kama hivyo. Lakini mwelekeo wake naona ni nzuri, watu wanajituma sasa hivi. Unaona zamani pengine mwaka jana na kurudi nyuma hakukuwa na online media wengi kama hivi. Unaona huko watu wamejaa kule wamejaa, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi mwelekeo wako ni mzuri na watu wanaikubali industry ya Mombasa, vitu kama hivyo, na kuna watu wamejitokeza kufanya industry kufanya content, the likes of akina Magwaya, the likes of akina Civilizer nini, watu ni wengi, akina Hype Salim pale wanajitokeza kufanya content. Tuliona mwanzoni kabisa Tanzania wamekuwa wako vizuri kabisa content, akina Mwijaku nini daily. Nairobi wakafuatia akina Cassypool hao wakatokea nini, kuna akina wapo wengi akina Ringtone pia wanafanya hizo vitu. Sasa hivi Mombasa pia ni nafasi nzuri kabisa kuhakikisha kwamba pia akina Magwaya na the likes of akina Hype Salim kama nilivyotaja wanaiamsha industry, lakini pia wasanii pia nao wajaribu kuamka, wasilale tu vitu kama hivyo. So mimi naona kwamba mwelekeo wa content creation Mombasani upo mahali pazuri, na by mwaka ujao hivi tuseme kutakuwa kumechangamka, watu watakuwa wanafuatilia media za Mombasa, vitu kama hivyo. Yeba.
Kuna time watu wakuona sana labda kwa media tofauti tofauti, unapata kama kuna African Celeb, kuna pale Mungai Eve. Je, unachukulia criteria gani mpaka unajipata umeonekana ama umeweza kuwekwa una represent hapa Mombasa?
Unajua mimi mtu anaweza akaniona hivi tu kwamba pengine akanichukulia tu poa ama simple, na sio kwamba najivunia, nina connection kubwa sana, sio Mombasa, sio Nairobi tu peke yake, wala sio Tanzania na nchi za jirani. Na connection kubwa na watu wanakiona kile ambacho mimi nakifanya, hususan watu ambao wako kwenye industry, so wananikubali, na wanaponikubali hivyo, wengine wanatamani pengine nifanye kazi na wao. So kuna makubaliano ambayo niko nayo baina yangu mimi na Mungai Eve katika kufanya kazi. Bila shaka lazima maokoto yawepo, kwa sababu mwisho wa siku huwezi fanya kazi bure, vitu kama hivyo, sio bana. African Celebs ni channel ambayo ni ya Nigeria kule, lakini kuna mtu ambaye anairani huku East Africa ambaye ni VJ Chris, mnamtambua. So yeye ndo anafanya, lakini pia upande wa content pia mimi ndo naifanya.
Watu wanavyonikubali ni kutokana na kwamba mimi ni mchapakazi, vitu kama hivyo. So ndio maana naweza nikamanage kufanya content ya Mungai nini, lakini pia African Celebs bado haijaanza ile rasmi, but ni ile tu branding yake inaanza, vitu kama hivyo. Lakini pia mimi mwenyewe pia na brand ya kwangu Captain Nyota TV, na kuna Mvumo Extra, vitu kama hivyo nini, na zinafanya poa. So wao kadri vile ambavyo wananiamini katika kufanya content, ndio hivyo sasa hivi nafanya kazi na wao, lakini kuna maokoto nyama kama huo, sijui kama unanielewa mwanangu Vani TV, unanielewa wewe hapa Iano?
Nakuelewa kabisa kabisa kabisa,
Nakuelewa kabisa, yes.
Si unaona mwanangu?
nakuelewa kabisa
Sasa ndio huo nyama kama huo mwanangu. So kuna makubaliano, mwisho wa siku wanaridhika, nafanya kwangu, nafanya kwao, na uhusiano unazidi kujengeka mwana.
kabisa.
Eh bwana uwe.
Umejipanga vipi? Kwa sababu tumeona Machampali huyo alikuwa somehow the blogger of the year. Amewahi chukua matuzo tuzo kiasi na sijaona acha tuona kama ni vijituzo, hatujaweza kuona labda Captain Nyota ameweza labda kuchukua hizo vijituzo.
Matuzo tuzo. Ah, vijituzo tu.
Je, umejipanga vipi labda uweze kumpiku?
Kumpiku, unajua tuachane na zile tuzo zake ambazo ashaziwahi tuseme.
Yeah.
Huwa yeye anashindia katika maongezi yake, anapoongea asema kwamba mimi ni Machampali, sijui fourth award winning blogger of the year, vitu kama hivyo. Nikaja nikamwambia kwamba wajua wewe kila siku unajivunia hiyo kitu kimoja nini, like ni kitu ambayo hata tukinaisha sisi kuisikia kila siku. Kipindi ambacho Machampali ameanza media nini blogging vitu kama hivyo, hakukuwa na competition kubwa, watu walikuwa wanachukulia serious mitandao nini utandawazi. So sasa hivi industry imeamka, watu wengi wamekuja, sisi tumekuja, tumempiga competition already, tushampiku. Siseme kwamba nimejipanga vipi kusema kwamba nitampiku, already tushampiku. Sema tu kwamba zile awards ambazo zinatakiwa kuja kuwekwa ili kuorodhesha ni nani blogger bora, ni nani anafanya content fulani bora kabisa, hazipo serious. Last year ni last year man, this year kumekuwa na hii Pwani Golden Awards ambayo kidogo ilikuwa kuna issues hapa na pale. Nadhani pia ulipata hiyo story kwamba sijui kuna uscamming fulani ikaenda hiyo story.
Yeah.
Mimi sikufuatilia na sijawahi kabisa kuomba pengine nikuwe nominated katika awards fulani hapa mjini Mombasa. Sijawahi kabisa. Kuna zingine youth, I think sijui ni Youth Golden Awards, pia Youth Awards, kitu Mombasa Youth Awards, vitu kama hivyo. Sijawahi pia kutaka mimi mwenyewe nikuwe nominated katika awards kama hizo. Kwa sababu gani? Kama mtu ni bora, watu watampigia kura tu fresh. Kwa nini wao wachague watu ambao hata hawajulikani bro? Niliona Photographer of the Year ameshinda. Simjui kabisa mi bro, najua maphotographer wakali hapa Mombasa. Kuna kina Twine, kuna kina Heartbeat. Ni wakali bro, hawapo kwenye orodha ya nominations ambazo zilifanyika kwenye awards hizo I mean. Alafu pia kuna niliona Blog of the Year, simjui. Sasa iweje mimi niko kwenye industry naona Blog of the Year huyo ameteuliwa na mimi simjui. Watu wangu wa karibu hawamjui, akina Mux hapa hawamjui kabisa. Sasa inakuwaje? Si huyo ni mtu ambaye tu amechukuliwa mahali amewekwa pale, alafu anashindanishwa na watu wengine, alafu mwisho wa siku anapata kushinda katika hizo awards, hicho kitengo hicho I mean. Sasa mimi hizo awards sijaizichukulia serious. Hizo ni awards za watu binafsi ambao wanawekwa katika kushinda hizo awards, alafu mwisho wa siku unaambiwa oh, mtu fulani ni mkali, lakini watu wakali wako huku ground bro, watu wanachapa kazi. Akina Miss International hawalali hapa, hawajawekwa kwa hizo awards ambazo ziko. Akina Faith Brand, akina Jemima, watu wanachapa kazi, lakini ni kwa nini hawaorodheshwi? Wanawekwa watu wengine kwenye list, unashangaa hauwajui kabisa. Sijui fashionista of the, sijui stylist of the year, wapo wakali hapa kina Dingia, lakini hawapo kabisa mwanangu kwenye list. Sasa mimi sijaichukulia awards hizo ziko serious, ziko serious bro. Alafu zikuwe zinafanywa na ule kwamba hakuna maonevu, hakuna corruption, vitu kama hivyo. Sinaichukua. Sio Mombasa tu mwanangu, regions kadhaa mimi nitazichukua mwanangu, yaani nitazichukua, yaani Machampali hawezi kabisa kunishinda. Wewe mwenyewe hapa, nyinyi hapa mko kibao, pigeni kura basi, mimi na Machampali. Nyinyi wenyewe tu, nyinyi wenyewe tu mwanangu.
Yes.
Oya Iano, oya Iano na wewe, mimi nataka kura zenu. Kura yako wewe. Kwa nani?
Kwako.
Mimi ah, ola unyama ni mwingi mwanangu.
Kwako tu.
Oya ushindi nao. Sasa niambie, Machampali mwambieni ajitume.
Yes.
Captain Nyota.
Bwana.
Pale Sunday tuliona kama pale Cassypool ile story amekurusha kwa maji pale ime nini, labda wewe kwa mtazamo wako unaonaje story kama ile?
Mtazamo wangu labda tu nieleze imekuwaje pengine hadi
Labda uhusiano wako na Cassypool, je, mlikuwa na labda na grudge yoyote nini?
okay, Cassypool tumejuana muda kidogo umepita, tuseme yani si muda mrefu sana, lakini tuseme ni muda ambao kidogo unaeleweka. So tumejuana kabisa kwa sababu yeye anapiga content, mimi napiga content, unaona. So ukawa ni mzuri kabisa, ni mzuri mpaka sasa hivi ni mzuri. Lakini pale juzi wako na hii festival yao inakuja, Luo Festival inakuja Mombasa mwezi wa 11.
Ile pale mimi niliitwa katika kufanya content, lakini pia katika kufanya ile content akawa kuna baadhi ya kazi ambazo kidogo nilikuwa niwafanyie. So kuna tulipishana tu kwa kitu, yani kazi za kawaida, mambo ya kawaida katika ground. Wewe unaweza kukosana pengine na Miss International kidogo hivi, lakini baadaye mkarekebisha. Lakini Mwamba sijui pengine alikuwa kana muzi fulani hivi apaka akaihold ile, kwa sababu tulianza airport hivyo ikawa vizuri, lakini tukakwazana mahali, lakini ilikuwa ni kitu kidogo ambacho hakutakiwa pengine aweze kuwekeza hasira zake mpaka kwenye interview kidogo anifukuze. Haikupaswa kwa hivyo mimi, hata kama mimi mdogo, lakini mimi naona kwamba hakufanya poa. So kufika kwenye interview kule Comstar Hotel, si ndio ikawa vile mimi nikawa nina swali, nilikuwa kwenye kamera pale. Mimi sikuwa nimeshika kamera by then, nilikuwa nimeshika simu tu ile kupiga kama BTS nini, videographer wangu Bill Gates pale kwa ana shoot pale. So mimi akakumbuka swali fulani, mwanangu, acha nikaliframe. Kea alikuwa ameliuliza poa, lakini mimi nikasema kuna kitu fulani pengine Kea hajadokeza kwa ndani zaidi kuhusiana na yeye kusema kwamba anaishi mahali pazuri State House, kitu ambacho nilikuwa nataka kuuliza inakuwaje na hatuoni ile nyumba, hatuoni akipost. So ni kama alielewa ile swali nataka kufika pale Mwamba kulingana na zile hasira ambazo alikuwa nazo tokea airport, Mwamba akaamua kwamba anitoe katika interview, anipush. Mwenyewe mimi nilikuwa katika edge ya ile swimming pool pale. Sikujua, yani sikutarajia kwamba pengine Mwamba angenipush. Hata kama mimi ni taekwondo singeruka hivyo alafu nigeuke tena nirudi pengine kwenye nchi kavu, sio nini. Unaona? So Mwamba akabidi anisukume, lakini mwisho wa siku baada ya pale I think alikuwa na hasira, akaenda zake hotelini akakaa, lakini baadaye pia mimi nikasema haina noma. Kuna mshikaji pale alikuja akasema, mwanangu, haina haja like mkasirikiane nini vitu kama hivyo, wakati nyinyi wewe unapiga content, yeye pia anapiga content, mwisho wa siku mnategemeana, kuna siku, kuna leo na kesho mtahitajiana vitu kama hivyo. So nikapanda juu pale kwenye rooms nini, tukaongea naye nini, mambo yakawa sawa kabisa. So tusha settle, mimi na yeye rafiki, hata sasa hivi nimetoka kuongea naye baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye industry, so tuko sawa, lakini kitendo ambacho yeye alichukua kwamba kunisukuma kwenye maji hakikuwa poa yenyewe, hakikuwa poa. Nilikuwa na viatu vya kwangu, uliona kabisa viatu vya kwangu ni mimi nimetoa, nimeloa, ni kiufupi nimeloa pale. Sasa ndo hivyo yani, lakini hakufanya poa, lakini mwisho wa siku imeshaisha hiyo, hakuna grudge yoyote, hakuna beef yoyote mimi na yeye.
So tuhakikishia hakuna grudge yote, mmetatua kila kitu.
Hakuna kitu yoyote. Unajua mimi pale singeweza kureact pengine like sijui pia ni fight back vitu kama hivyo. Ni reason out tu kwamba haina haja ya kupigana mwanangu, mwisho wa siku tuko kwenye industry tunahitajiana. So lakini hata pengine angezidisha sana pengine mangumi mangumi hapa. Ah, yule mwanangu yule kitumbo tumbo mwanangu ningemtoanisha. Sema tu yani haikufikia hiyo point, lakini mwanangu pale ningemdunda vichwa vingine mwanangu, hatari mwanangu.
Uko sure unaweza mweza Cassypool kwa sababu alikuwa anang'ang'ana pale na Kimbi Kimbi pale, aliweza kurusharusha pia na yeye huko.
Osi uliona kwa Kimbi Kimbi Cassypool alifanya like dakika moja haijaisha mwanangu ashaanza kuhema. Mambo gani mtoto wa kiume na hema mwanangu wewe? Ushasukuma sukuma hivi tayari ushaanza kuhema. Nini baba? Apige tu vikozi vyake pale hivyo tu peke yake, lakini mambo mengine hayawezi mwanangu. Huo ni Cassypool huo. Lakini rafiki yangu blood sana.
Aha.
Eh bwana we.
Swali lingine.
Yano. Ah, mwambangu mzuri.
Aha.
Wangu anajituma sana Yano.
Miss International, labda unaweza kuwa uko na swali.
Kuna watu wanasema umsue.
Ni msu.
Yeah.
Star issue tusha settle bana. Hakuna haja ya kusuu. Kitu kidogo tu mwanangu kurusha kwenye maji. Sasa ni aje ni mshtaki nini vitu kama hivyo. Sio poa mwanangu. It's not Miss International, it's not. Wewe hapo nje kupushi utanishtaki kweli? Haujaumia. Mimi ni baharia mwanangu. Hata ukanisukuma wapi deep sea, mimi siwezi nikazama yani. Siwezi kabisa. Niko fresh. So nilichukulia tu poa mwenyewe. Unajua nimezoea sana maji ya baharini, so nikasema swimming pool fresh, poa tu.
Sasa kama wacha turudi kama content creation ya Mombasa labda kama sasa wewe umesema wewe ndo sama kiongozi wa content creation ama online media za Mombasa.
Mimi sijasema hivyo lakini wanasema wenyewe bro.
Je, yani tuseme uko sama wanasema wenyewe, wacha tuseme hivyo. Je, unaweza elezea nini labda wenye wana come up ama wenye wanapenda kujiingiza kwenye hii mambo?
Okay. Kitu muhimu kabisa ambacho naweza nikasema leo kupitia mitandao hii na hawa wana ambao wamekuja hapa, kuna kitu inaitwa wana interest fulani huwa wako nayo katika kufanya content. Like wakisikia tunaenda airport kuchukua msanii let's say Mbosso, wote utakuta pale mwanangu, wote hivi utakuta kibao tu kama 20 wamejaza microphone kama hivi leo mwanangu. Lakini sasa wacha niwaambie kwamba twendeni town tukafanye interview na nani, tuseme kama Echo 254 watakuja kama watatu.
Unaona? So hiyo kitu haitakiwi kwa hivyo. Yaani wanapaswa wa balance like kama ni Mbosso wameenda watu 20, basi pia kwa Echo waende wale watu 20 hata pengine zaidi, kwa sababu ni watu wa nyumbani, kuhakikisha kwamba pia nao unakuwa na consistency katika channel ya kwako. Lakini so leo kwamba unafanyia Mbosso nini, si wewe mwenyewe uliona bwana mwaka jana kina Ruga mnajazana, tunajazana pale, lakini ikija pengine content ya Hype Salim, Hype Salim uliona kina nani wankuja, kulikuwa mic mbili hivi mwanangu, alikuwa anafanya press yake akitambulisha kazi yake, unaona kulikuwa tu kidogo. Kwa hivyo tujitokeze, tukue ni serious mwanangu nini, alafu content itanoga hivyo hivyo mwanangu. Yule pia na mashabiki zake ambao wakimuona, ah, yuko kwenye channel anazungumziwa, ah, watasema ah, mwamba fulani nimemwona Hype Salim nini amezungumziwa hapa mwanangu, oya fresh. Sasa ndo hivyo inaenea mwanangu. Hapa Mux msanii mkali mwanangu, nikisema hivi mmuitie press, mtakuja watu wawili. Van TV mimi najua unajituma, utakuja tu wewe pengine na Hamisi na Iano hapa pengine, unaona Muxi mjazie press, msanii mkali huyu mwanangu huyu, ah, mwamba huyu, sijui apewe kapela nini, apige kapela nini mwanangu.
Kabisa kabisa.
Ah, oya, next day mwanangu hajalipia promo, manager yake hayuko alafu sasa mimi nadhani nimezungumza vya kutosha kuhusiana na Cassypool, lakini pia pamoja na mambo mengine.
Ehe.
Sijui labda kama mna la mwisho, siwezi sema cha mwisho mwanangu hapo zi.
Ehe. Asante sana kwa kupata na pole sana kwa kuogelea bila kujua.
Ah, mambo ya kawaida mwanangu.